Baada ya majuma kadhaa ya ubomoaji wa majengo katika eneo la Mavoko, kaunti ya Machakos.
This government inasema inatengeneza affordable housing. Watu wengine wametumia mamilioni kujenga nyumba zao, na nyumba zao za mamilioni zinaenda kubomolewa, alafu unasema unawajengea. Does that make sense? It doesn't.
Gavana wa Machakos Wavinya Ndeti akishtumu serikali kwa ubomoaji wa Mavoko na kuahidi kuunganisha viongozi wa eneo la Ukambani ili kumuunga mkono kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka katika uchaguzi wa mwaka wa 2027.
Kalonzo, jipange, usiogope. Kiti ya president inakulenga. Sisi tunaongea na watu. Sisi tunaongea na watu. We speak to so many people in this country and they are telling us, ukijipanga hii kiti ya president utachukua. Sasa tumeanza kujipanga, hakuna kurudi nyuma. Na ukirudi nyuma ujue tuko hapo, tutakusukuma, tukuthie hapo.
Nataka nitangaze tukiwa hapa jua. Jamii ya Wakamba tuko tayari kuchukua uongozi wa Kenya hii 2027, na kuanzia leo tumetoka nje ya Ukambani, tunaelekea Western, tuelekee Coast, Taita Taveta, kila mahali, na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka aokoe nchi hii.
Kwa upande wake, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka akisema wamejiandaa vilivyo kwa uchaguzi ujao.
Gharama ya maisha, hayo ndio maneno ambayo tuna deal nayo saa hii na wenzangu, wale wenzangu ambao tunazungumza juu ya mambo haya, na tutakutana tena Jumanne. In fact, we'll be in this county of Machakos.
Kalonzo akinyoosha kidole cha lawama kwa serikali kwa kubomoa mali ya watu eneo la Mavoko bila kujali haki zao.
Kabla tufike Stone Athi, mtaona on the right the destruction of property which Kenya Kwanza government has done, kuumiza wananchi. Alafu what a contradiction. Unasema unatangaza the following day kusema watu wa apply watapata manyumba. Who is going to take you seriously?
Utatueleza kwa nini ulipeana amri ya kubomoa manyumba ya Wakenya pale Mavoko, na tuko na kesi ya Kilima Rand ambayo unasema watu wakae chini. Hao Wakamba wako Mavoko ni wanyama, si ungekaa chini na wao?
Anthony Muthiani, Undugu TV.